Kwa nini utumia bangi na ni mbaya zaidi kuliko hizo zozote?
Juu mi hupenda bangi na nitulizanga akili yangu, naona tu kila kitu iko sawa.
Kwani ni life umetuma unatumia hiyo bangi ama ni mazoea umezoea?
Ni life the hard.
Lakini ukipata life poa unaweza acha, si ndio?
Si ndio naweza acha.
Si mimi kama best yako naweza kushauri uache.
Si ndio, labda nikipata life poa nitoke life ya.
Si mimi na imani na ukiamini utasaidiwa na unafanikiwa unaachana na hii.
Mi nikipata mahali saidia nipate nyumba, niache kuliwa na baridi, unajua vitu kama hivyo natumia huku nje juu huku siwezi pata usingizi nikiwa niko nomo, niko sober. Juu baridi bado na kukula, kama jana tumelala bila blanketi wote, tumechomewa blanketi zote.
Basi
Mimi ndio tu nilitoroka tu kwetu.
Ukatoroka kwa nini?
Mamangu alikuwa anakataa kunipeleka shule.
Hiyo ndio ikakufanya kwa kuja hapa shwani. Uko na miaka ngapi?
Mimi 14.
Ai, uko na 14 na uko hapa.
Eh.
Sasa kwa nini umetoka home ukakuja kwa hii life mbaya hii?
Mamangu alikuwa anakataa niende shule, aliniambia nikae kwa nyumba, nifanye kazi na nyumba. Ndio nikatoroka, nikaona
Uko na baba?
Mimi sijui pali yako, lakini mamangu aliniambia yako.
Na mama yako hajawahi kutafuta hata siku moja ama ni aje?
Eh.
Utafutwangi?
Eh.
Na uwezi mmisi man, mtafute.
Sasa mimi sijui pali yeye huishi.
Unamkumbukanga aje?
Eh, lakini namjua sura.
Tulikuwa wow, that's fine. Tumefurahi sana kuwaona. Nimewambia tumepatana na sister yetu hapa, akatuambia hapa kuna mabro ambao wanakaanga hapa, ndio tukafurahi tukuje tuwaone. Sasa tulipowaona tumefurahi zaidi na tumewapenda. Sisi kama mnatuona tumeokoka. Tunaendanga kanisa, tunatii Mungu, tunatii watu. Sasa sisi jambo lenye tumekuja nalo ni jambo la upendo, kuambia kwamba tunawapenda na Mungu anawapenda. So msijidharau sana ama mfikirie mambo mingi ile inaweza fanya hata uamue vibaya. Hapana, usiamue vibaya, Mungu anakupenda. Sasa jambo la muhimu ni mwe mkikuja mtujoin kanisa, tuende worship, tuende hata kanisa yenu kama mko na kanisa, na tuunde hata kama kitu kama kwaya. Tumupende Mungu. Mungu ndiye anainuana, anaweza kutoa hapa ukute kesho wewe ni president. Jaribu fikirie president wetu hapa Kenya kwa leo. He was a chicken seller. Si mnajua hivyo? Lakini kwa leo ni nani? Ni president. Ni kwa nini? Alikuwa mahali kama huko akatoka, akajoin watu, wakapatiana maadvice, wakajua watafanyaje ndio maisha iendelee kuinuka. Sasa tunasema tunawapenda, mjaribu muingiane na watu kama sisi, alafu mtujoin. Na sisi ni kina nani mnaweza ulizana? Hao watu walikuwa kina nani? Sisi wanatuita Good Samaritan Ministry Mission in Africa. Sisi ni watu ambao wakusaidia watu kama mayatima, wajane, pia na watu ambao hawajiwezi. Lakini nyinyi si ati hamjiwezi, nyinyi mnawezana. Lakini kitu kimetufurahisha ni kuona mabradha kama nyinyi. Sasa tumewaletea ujumbe wa kusema nini? Mtujoin, mjoin watu kama hawa, tutafute venye tutaendelea kuinuana. Sasa tunasema Mungu awabariki na endelee kuwalinda na wafanye watu wakubwa, watu wa maana hapa Kenya na mahali kwingine. Mubarikiwe sana, asante.
Okay.
Mambo.
Poa.
Wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Alex Guitar. Yeah.
Kwa leo unajisikia
Najisikia nimefeel better, niko fine sana.
uko vizuri? Ya, nasikiza eti umechomewa vitu, mtalala wapi leo?
Na si tunalalanga huku hivi kwa hii garden hapa TRM. Ni Ken alituchomea vitu zetu hapa. So tangu hiyo siku kupigwa na baridi hapa na pale, lakini yote yote Mungu ako na sisi.
Kwani mko na manguo za kuvaa hapa ama ni aje?
Kuna mahali tunaendanga kufua na huku hivi car wash. So ni sometimes kukua mclean, jua bado kwa karibia mtu ana
Uko hapa, uko na wazazi wote ama maybe umekuja tu hapa?
niko na wazazi wote.
Sasa kwa nini uko hapa na uko na wazazi wote shwari?
Ni babangu real alidivorce na mamangu. So babangu real alienda kawa mwanamke mwingine, sa mamangu akawa stepfather mwingine anajiita Jefferson Nyakundi. So tangu hiyo siku maisha yangu ikaanza kwenda venye ifai, nikaanza kukaa njaa, kukaa bila sweta nini. Niliacha class 6. Yeah.
Ndio ukakuja, umekuja hapa lini?
Nilikuja hapa hivi 2018.
Unatamani leo sisi tuko hapa ama nini hasa?
Mimi nilikuwa tu nataka nieke hadi kani business yoyote. Acha kunizongesha. Nilikuwa nataka nieke business yoyote wasichana. Hapo hivyo ndaanza kujiendelesha, ndaweza hadi kujilipa nyumba.
Kesho shule uwezi ama ni aje?
Shule ni ngumu lakini
Lakini wakikupea hizo biashara kidogo unaweza fanya na unajilipia nyumba, mavazi, kila kitu unajifanyia, si ndio?
ndio sikusoma, lakini niko na kipaji ya kuimba, unaona. Azini yani unajua ya niko na wimbo za kuimba. Azini siwezi sema ni gospel, naimbanga tu ma local.
Oh, sawa. Nikuulize hapo nje watu wanakuchukuliaje ama wanawachukuliaje nyinyi wote?
Wanatuchukulianga tu vibaya.
Kwa nini?
Unaona, so ukiwa
Kwani kuna mahali mnafikanga mnaiba ama mnafanya vitu mbaya ndio maana wanawachukia?
tuibangi hapa na watu wengine ndio uko na madharau.
Kwa nini sasa?
Ukimkaribia anasema unataka kumuibia, hadi anaweza kupigia nduru uliwe kitu yenyewe hadi hujafanya na wewe ni Mungu.
Na unaamini kama Mungu atakusaidia kutoka hii maisha akuweke kwa life, ukae kama watu wengine na wote,
Ni Mungu sana. Juu hadi mimi huomba kila siku, hiyo siwezi danganya.
na uomba kila siku, basi siamini Mungu atakusaidia kupitia hata hao watu ha?
Yeah, naweza muamini.
Mungu akusaidie, si ndio?
Yeah.
Sasa mambo life ya hapo unachukua.
Life hapa ni ngumu, kwanza kaa si wakubwa. Najua sometimes tukizunguka huku hivi kuokota can scrap
Uko na miaka ngapi?
23.
Umefika hapa uko na miaka ngapi?
Hapa nilikuja nikiwa na 10 years.
Surely. Sasa ulikuanga wapi bado ufika hapa?
Nilikuanga Thika.
Kipi kimekufanya ukuja hapa sha?
Ni vile my real dad sali wa another lady.
Wacha tufupishe, unaweza tuambia story yako ya life venye ilikuanga hadi ufike hapa?
Ilikuanga tu mashida hadi sometimes nalala nje na niko mtaa. Sasa nikaonanga tu acha nikam tu kwa street ni survive tu.
Ndio ukakuja hapa.
Yeah.
Sasa hii maisha ya hapa, kula shida, kulala shida, una jobu, unaishi aje?
Ni ngumu tu, naishingi tu ni kubahatisha tu. Juu nao wase hawatutakii huku nje. Wakiona tu uko mchafu, wanaona ni kaa ni mwizi.
Mbona mimi naona ni wewe ni kijana mzuri, uko na nguvu, una shida yoyote, huwezi tafuta jobu,
Job tunatafutanga lakini
unanyimwa.
Kwa sababu ya
Wanaona wewe hadi unakaa tu kuhepa na hivi.
maybe ya mtu, maybe ndo unanyimwa job ama nini?
Ni ile tu wasee hawatuelewi, wanaona tu kasi ni wabaya.
Ama unaona venye wewe ni mchafu, uvae vizuri kama wenyewe ndo wanakuchukia. Kwa maisha una imani tena.
Tuseme niko na
Unaweza kuambia vitu tatu zimekuumiza kwa maisha hadi ukasema Mungu, Mungu anionangi.
kukaa huku nakimbizwa na makarao, umekaa bila kukula, umeenda kuhustle hakuna kitu.
Yes.
So na unashindwa kwani hadi Mungu ama ni nini?
Kwani unakubali kama kuna watu wengine wanawapenda ama mnafikiria watu wote hawawapendi?
Kulingana tu vile wasee wa hukuwa. Ni tu Mungu tu anatupenda.
Basi kama unaamini, unaamini kama siku moja atakuwa maisha ama?
Kweli na mimi naombanga kila siku.
Na wewe uomba sana na unaamini. Basi sisi tunawapenda, si ndio? Ndio maana tuko hapa. Mimi nawaombea Mungu awape baraka, awaendeleshe kuwapea hiyo kipato kila siku mpate, msilale njaa. Na Mungu najua atawatoa hapa. Hii si maisha, hii ni mtihani mnapitia. Unaamini? Hii ni mtihani unapitia.
Kweli.
Kuna siku Mungu atakuinua na anakutoa, anakupanguza machozi, si ndio?
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.
Amen. Kwa nini uko hapa leo?
Mimi ni ile maneno ya kukosana na huo grandmother.
Mmekosana kwa nini?
Ha?
Kwa nini mmekosana naye? Umefanya nini?
Ni ile tu ile venye wanakuanga hiyo.
Unakunywanga pombe?
Hapana.
Bangi?
Bangi eh.
Kwa nini unakunywa bangi?
Hiyo ni mimea.
Inakusaidia nini? Ni ati ni mmea haikuharibu.
Eh.
Basi ukitumia hiyo bangi unakuanga aje?
Sina kwa very.
Very.
Yeah.
Ama inapoteza hizo ma stress ya?
Inatuma nachangamuka.
Ai, ukiambiwa uache utaacha.
Yeah.
Na leo umetumia.
Ah ah.
Hujatumia? Mimi nimesikia umetumia.
Sijatumia.
Kweli?
Eh.
Yeah. Ni bangi tu unatumia, kuna kitu kingine?
Na jaba.
Ni nini hiyo? Hiyo majani ya green.
Eh.
Hiyo inasaidia nini?
Hiyo hata hiyo inapunguza stress.
Sasa si mimi naweza kuambia kama shauri, kama rafiki yako. Mimi nimekuwa rafiki yako already, si ndio? Si naweza kuambia uache tukue marafiki kabisa.
Si ndio?
Si unaona venye unakaa mtu ukitumia na hizo vitu watasema wewe ni mwizi, si ndio?
Eh.
Si wache tukue mabest na tusaidiane kwa hii life.
Sawa.
Si Mungu akusaidie. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Mimi naitwa Kevin.
Leo unajisikia aje?
Leo nasikia poa. Na kuna kitu mimi nilikuwa nataka kusema. Mimi nilikuwa nataka kusema kama kuna watu waweza kuja kutusaidia na manguo juu hatuna manguo. Na sisi tunahangaika kama pale hivyo tulichomewa vitu.
Kwa leo mmechomewa vitu, si ndio?
Jana tulichomewa vitu. Sababu kama sisi tulishinda kaa tumekesha, kuna hatukuwa na place ya kulala, tumepigwa na baridi, kulinyesha, tumeshinda tukiwa tumekesha, tulikuwa hatujalala. Na hapo hivi kuna wenye hadi hawana mafamilia, vijana wadogo hapa hivi, kuna vijana wadogo hapa base hawana familia. Na bado kuna sisi wabigi wenye tunadai tu makosi, wengine wanadai makazi, na bado tupate place ya kulala. Kaa nyumba hivi na kazi bado inaweza kuwa ni poa.
Ukipewa job unaweza fanya job gani?
Mimi nikipata tu job yoyote nitafanya. Hata kama nitapata kosi iko sawa.
Hiyo unaweza fanya. Unatumia madawa za kulevya?
Hapana.
Kwa nini? Na watu husema ati watu kama nyinyi mnatumia sana.
Juu mi sipendi.
Ni uongo? Wadanganyisha tu.
Ni uongo.
Watu wanawachukulia vibaya. Unajisikia aje mtu akikwambia, hebu toka mbele yangu unafanana vibaya, wewe ni mtoto wa barabarani, unajisikia aje?
Vibaya.
Akikwambia hivyo unafikirianga nini?
Nafikiria vibaya sana.
Si Mungu akusaidie basi utafanyikiwa. Una imani?
Niko na imani.
Sawa. Sawa, asante. Mambo, mnaitwa nani?
Poa sana. Naitwa Daniel Mwikoki.
Mnaweza toa kofia shama?
Mbona uko hivyo kwa uso, umefanyiwa nini?
Niliumia tu huku kwa street juu maisha ya street ndio hard. Niliumia tu kwa street.
Ama umegongwa na mtu maybe?
Najua niliumia tu huku kwa street, maisha ni hard. Huku tunapigana.
Mnapigana na nani na umefanya nini?
Nilipigwa na makarao hivi, tuko tunalala huko nje.
Oh, au wamechoma vitu ndio wamekuchapa hivyo shwari? Ai,
Si ndio?
wakakuchapa hivyo na uweze enda report.
Siwezi enda report juu bado hao ndio makarao tu, nikienda hapo watatupiga tena inaonekana.
Kwa nini? Wanawafanyanga hivyo kila siku ama ni siku moja?
Wanakujaga wanatupiga hapo, tulikuwa tumelala. Wakituambia tuende na hakuna mahali tunaweza enda juu kama mimi sijuangi wazazi wangu mahali walipo, sijuangi mama yangu ni nani.
Ujui mama yako ni nani? Kwani ulikuwa unakaa wapi badala ufike hapa?
Mimi mama yangu alinizalianga pande ya Cabanas. Nilipokuwa kuwa na miaka 7 akatoroka juu alikosana na baba yangu. Walipofurugana mamangu akaenda na mdogo wangu. Mpaka saa hii mimi sijui mahali alipo na siwezi mkumbuka sura yake kumjua.
Sasa umefika hapa aje sasa?
Mungu tu ndo amenilea huku mtaani na mandugu wangu wa huku mtaani wamekuwa wakinipa mavazi, wakinipa chakula mpaka nikakuwa mkubwa.
Life iko aje hapa? Life inaona ni mbaya, mvua kunyesha, maisha iko aje sasa?
Life hapa kwa street ni ngumu sana, tunateseka sana juu tunaweza dhulumiwa na mtu yoyote, juu watu wanatudhulumu, hakuna mtu wa kututetea, hakuna watu wa kusimama na sisi. Sasa hapa kwa street life yetu ni ngumu sana, lakini Mungu ndiye anasimamaga na sisi.
Kula mnakula aje, kuvaa? Kwani mnaona watu wanawapenda ama ni aje?
Watu hatupendi, ni Mungu tu anatupenda juu binadamu huwa akituona hadi ukipita karibu na mwingine anaona kaa wewe ni mnyama na kukimbia. Anaona kaa wewe ni binadamu mwenzako, mwenzake ajue ndio ni shida.
Umejaribu kutafuta jobu mahali ama ni aje?
Mimi sijaitafuta bado job, lakini mi huenda tu yangu kubeba gunia, kuokota maplastic na mabox, napima napata yangu ya kukula.
Unatumia madawa yoyote ya kulevya ama?
Mi situmiangi dawa mingi ya kulevya, mi hutumia tu bangi.
Kwa nini utumia bangi na ni mbaya zaidi kuliko hizo zozote?
Juu mi hupenda bangi na nitulizanga akili yangu, naona tu kila kitu iko sawa.
Kwani ni life umetuma unatumia hiyo bangi ama ni mazoea, umezoea?
Ni life ndio hard.
Lakini ukipata life poa unaweza acha, si ndio?
Si ndio naweza acha?
Si mimi kama best yako naweza kushauri uache.
Si ndio, labda nikipata life poa nitoke life hapa.
Si mimi na imani na ukiamini utasaidiwa na unafanikiwa, unaachana na hii.
Mi nikipata mahali saidia nipate nyumba, niache kuliwa na baridi, unajua vitu kama hivyo natumia huku nje juu huku siwezi pata usingizi nikiwa niko normal, niko sober. Juu baridi bado na kukula, kama jana tumelala bila blanketi wote, tumechomewa blanketi zote.
Basi mkiumwa mnaendanga usigani ama mnasaidiwa aje?
Sisi huku tukiwa wagonjwa, tukigonjeka huku tunaponangwa tu na Mungu, ama Mungu alete msaidizi.
Kuna mtu ambaye umwa hadi akakufa kwa sababu ya kukosa matumizi
Si ndio? Wengi sana waliondokea wakakufa.
na mpati msaada, si ndio?
Si ndio?
Hebu ombeni msaada kidogo, kuna watu wengi wanatufuata. Maybe mnahitaji, kuna magonjwa mengi hampati msaada ama
Si tunaomba msaada, tupate msaada, na kenye tunataka zaidi, tunataka tuondokee hapa juu hapa tumekuwa wengi, tunateseka hapa kulala nje tukiwa wengi, na wengi hatuna wazazi, na wengi hatujui manyumbani kwetu ni wapi. Sisi ni wazaliwa wa Kenya, lakini wengi hatujui familia zetu ziko wapi. Wengi hatujui mahali tutaenda, tunajua tu hapa nje ndio kwetu. Hadi kama sisi ni wa Kenya, hatuna mashamba huku Kenya kusema ni zetu, hatuna manyumba.
basi wacha tuamini pamoja, usilie, Mungu atakusaidia, si ndio?
Amen.
Na uombe sana wachane na hiyo bangi.
Sawa.
Sawa, asante. Mambo, Uko aje?
Poa sana. Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Vini ama unaweza nita Vinto Brown ama Vinto Junior Kibizi.
Na wewe ni mmoja wa hawa ama?
Ah, mimi si moja wao, but mimi najua mimi ni jobless.
Yaani wewe ni mtu wa karibu na hawa watu.
Eh, mimi ni karibu na hawa watu. Najua lazima tuwachunge juu ni watu wetu bado, unaona?
Basi usiniambie wewe ni, nimeona uko na upendo. Wote tumeongea, wameniambia ati nyinyi watu kama sisi hatuwapendi. Unakubaliana na hiyo?
Ah, hapana.
Na nyinyi wote ni Wakenya.
Haya, hatuwezi kubaliana juu at least according to if nyinyi mmetufanyia, mmetusupport sana juu wenyewe hatukuwa tunatarajia tunaweza pata watu Good Samaritan kama nyinyi. Juu wenyewe sasa kupata mtu mzuri kwa hii dunia saa hii, labda Mungu tu akuje. Juu sasa wazuri wanaisha, wabaya na kuwa wabaya. Yeah.
Asante, si Mungu akubariki na uendelee kuwa karibu nao kwa washauri, si ndio?
Ah, lazima niwashauri, lazima niwaambie.
Na kuna watoto wengi wanatumia bangi bado ni watoto, na hiyo ni kitu mbaya zaidi.
Hiyo according to me, hiyo ni kitu mbaya according na age yake, juu itafanya hataona future yake. Juu unajua ngwai hukufunga akili. Inakuonyeshanga tu ni kumeditate, mambo ina haraka. Lakini hiyo kusema ati mambo ni hakuna haraka, you are wasting your time. Jambo yangu ujana ni moshi, ikienda imeenda.
Sawa, wacha Mungu akusaidie. Tumependeza kuja kuangalia, ndio maana tumekuja hapa, si ndio? Mambo?
Poa.
Mko poa?
Eh, naitwa Obama.
Unaitwa nani? Mbona nani katoto na uko hapa?
Mimi ndio tu nilitoroka tu kwetu.
Ukatoroka kwa nini?
Mamangu alikuwa anakataa kunipeleka shule.
Ah, hiyo ndio ikakufanya kwa kuja hapa shwani. Uko na miaka ngapi?
Mimi 14.
Ai, uko na 14 na uko hapa.
Eh,
Sasa kwa nini umetoka home ukakuja kwa hii life mbaya hii?
mamangu alikuwa anakataa niende shule, niambia nikae kwa nyumba nifanye kazi na nyumba, ndio nikatoroka. Nikaona
Uko na baba?
mimi sijui pali yako, lakini mamangu aliniambia yako.
Ako. Na mama yako hajawahi kutafuta hata siku moja ama ni aje?
Eh,
Ai, utafutwangi?
eh.
Na uwezi mmisi man, mtafute.
Sasa mimi sijui pali yeye huishi.
Unamkumbukanga hadi?
Eh, lakini namjua sura na jina.
Unajua sura na jina.
Eh,
Kwa nini hii maisha unachukulia aje? Na we ni mdogo bado.
vibaya. Kama mimi naweza taka mnirudishe home, mnipeleke shule hivyo tu,
Nikikuchukua tunaenda na we home. Unahitaji ufanyiwe nini?
unirudishe shule hivyo tu.
Haja yako kubwa ni kusoma, si ndio?
Eh, na niendeleshe talanta yangu
Uko na talanta gani baba?
ya kucheza bola.
Ai, si utafanyikiwa basi. Sawa, si Mungu akusaidie basi utafanyikiwa, si ndio?
Amen.
Sawa, asante na tunakupenda eh? Rero dusoza ibiganiro by'uno munsi cyangwa igikorwa twarimo kuno munsi, twaganirije abana benshi kuko mwabibonye. Tugeze ku musozo w'ibiganiro byacu cyangwa igikorwa cyacu nk'uko byose mwagiye mubibona. Turasoje, mukomeze mudukurikirane, ni byinshi Good Samaritan turi kubategurira, ni byinshi cyane cyane. Ibana twabasuye n'abana bameze nabi, bafite ubuzima bubi kuko muri kubibona. Hari abavuye mu magi iwabo kubera ubuzima bubi, hari ababuze ababyeyi nk'uko muri kubibona basa nabi, kurya ni ikibazo, kwambara ni ikibazo, mbese n'ibintu biteye ubwoba, biteye n'agahinda, babatwikiyeho ibintu. Ariko turabyizeye hamwe namwe, natwe Imana izadufasha kandi tuzabafasha. Ishuri baziga nimubishaka kandi nimubishyiramo imbaraga n'umutima ukunze n'urukundo, turabyizeye ko byose bazabishikaho. Murakoze cyane.